Mwataka binti yenu huyu Loveness aolewe na mwanaume huyu Emmanuel Kisanga?
Ndiyo, tunataka.
Amen. Wewe
Loveness Sinkonde ni mwanangu.
Amina. Barikiwe baba, tunashukuru. Umemaliza. Chukua mkono wa binti yako mkabidhi kijana Emmanuel. Na kijana pokea, nenda akapokee baba anapokukabidhi mtoto wake. Amen. Baba umemaliza, unaweza kwenda kuchukua kiti chako. Nashukuru baba, asante. Wapendwa mpendwao sana, tumekusanyika hapa mbele ya hadhara hii katika uwepo wa Mungu kuwaunganisha pamoja katika ndoa watakatifu mwanaume huyu na mwanamke huyu, jambo ambalo ni heshima kama ilivyoyakinishwa na Mtakatifu Paulo miongoni mwa watu wote. Basi jambo hili mtu yeyote asiliingilie bila ya kushauriwa, wala asiliingilie kwa wepesi, bali kwa unyenyekevu, busara, kushauriwa kiasi na katika kicho cha Mungu. Kwenye hali hii watu hawa wawili hapa wanakuja sasa kuunganishwa. Kama yupo yeyote hapa ambaye anajua au anaweza kuonyesha sababu ya haki kwa nini wasiunganishwe kihalali katika ndoa hii takatifu, na waseme sasa ama wanyamaze milele. Kama yupo yeyote ana sababu kwamba hapana, si haki, Emmanuel alishawahi kuoa na ana mke wake amemwacha na Manyele, amekuja tena hapa kudanganya, aseme. Au dada Loveness alishawahi kuolewa, amemkimbia mume wake Mbeya au wapi, amekuja hapa alafu aolewe, sio? Hebu anaseme kama hamna, na tunyamaze milele. Nitawaamuru na kuagiza nyote wawili, kwa maana hakika mtajibu siku ya hukumu, ambapo siri za mioyo yote zitafunuliwa, kwamba kama yeyote wenu anajua kipingamizi chochote, kwa nini msiunganishwe pamoja kihalali katika ndoa hii takatifu? Mkiri jambo hilo sasa, kwani na ithibitishwe kwenu ya kwamba watu wowote watakaounganishwa vinginevyo nje ya neno la Mungu, ndoa yao si halali. Sasa kama kuna pingamizi lolote, mwaweza kusema. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amina. Kama kuna pingamizi lolote, Ndugu Ima, mpe maiki. Pengine katika kuwaza kuwazua Ima, umelala leo usiku wa mwisho kuamkia leo kwenye tukio, lakini usiku pengine Bwana akakufunulia akasema hapana, simchukue Loveness kwa sababu 1 2 3 4. Je, una pingamizi lolote? Sauti iko sawa Mike? Mpe. Okay. Una pingamizi lolote?
Hapana.
Amen. Dada Loveness, unajiandaa kuingia kwenye agano hili la maisha hapa duniani. Pengine unaona usijifunge katika kuwaza kuwazua, pengine ukakuta haijafika kabisa moyoni vizuri vizuri. Upaswe na swali hata kidogo unapoingia kwenye ndoa, unapaswa kuwe vizuri kabisa, uwe 100%. Kama sivyo, nafuu tu yailishe. Je, una pingamizi lolote?
Hapana.
Amen. Watoto hao wameakimia kabisa, wamemaanisha kabisa kuingia. Ndio maana wakisikia kitu kinaitwa pingamizi wanakataa kabisa. Amen. Okay.
Lakini nikiamini kwamba mmeliangalia kwa makini jukumu hili zito, maana ndoa ni jukumu. Mmeliangalia kwa makini jukumu hili zito mnalokaribia sasa kulichukua. Vivyo hivyo mmejiandaa kuliingia kwa unyenyekevu, uaminifu, busara na kicho cha Mungu. Mtawaleteeni agano la ndoa yenu. Mtatangaza hivyo mnapounganisha mikono yenu ya kuume. Amina. Unganisheni mikono yenu ya kuume. Ninawaletea agano, nawaletea kiapo. Nataka mwapiane mbele za Mungu. Wewe ulishasema Loveness nakupenda, naomba uwe mke wangu halali wa ndoa katika maisha yangu. Na Loveness akasema na mimi nimepokea hiyo, na mimi nimekukubali uwe mume wangu halali wa ndoa kwa maisha yangu yote hapa duniani. Lakini maneno hayo mmeambizana tu, lakini ili yawe mazito na imaanishe kweli mtadumu hivyo moja kwa mwingine, Mungu aliwataka mwapie kwa kiapo, na kiapo hiki ndio hiyo nadhiri ambayo naenda kuisoma hapo. Umwahidi Mungu atachukua maneno yenu hapa. Basi msogezee maiki ndugu yangu Ima. Mtakaposoma hii nadhiri ambayo nawaletea, ambayo naitangaza mbele zenu, kama ndivyo ilivyo, utasema ndio na Mungu anisaidie. Kama sivyo ilivyo, unakataa agano, utasema hapana, afu tutaachana nayo, tutajua hamjaoana kwa uaminifu. Okay. Je, ndugu Emmanuel Kisanga, utamchukua mwanamke huyu kuwa mkeo halali wa ndoa, kuishi naye katika hali hii takatifu ya ndoa? Unaahidi kumpenda, kumheshimu na kumtunza katika ugonjwa na afya, utajiri na umaskini, na utawacha wengine wote na kuambatana naye kadri muishivyo ninyi nyote wawili?
Ndiyo, na Mungu anisaidie.
Amen. Mpe dada Loveness huo maiki. Je, dada Loveness Sikonde una sorry. Je, dada Loveness Sikonde, utamchukua mwanamume huyu kuwa mmeo halali wa ndoa, kuishi naye pamoja, kuishi naye katika ndoa hii takatifu? Unaahidi kumpenda, kumheshimu na kumtunza katika ugonjwa na afya, utajiri na umaskini, na utawaacha wengine wote na kuambatana naye kadri muishivyo ninyi nyote wawili?
Ndiyo, na Mungu anisaidie.
Amen. Jina la Bwana barikiwe sana. Mweze kuachia mikono. Nitataka kwenu ishara ya agano hili litakalodumu kati yenu nyote wawili, na hiyo ishara ni pete zenu. Nazitaka mziweke hapa kwenye Biblia yangu. Zitoe kabisa mpambe, uzilete hapa, alafu muweze kuvishana. Tuombe. Baba yetu, Mungu wetu mwema, Mfalme, twaja mbele zako sahi na mchana huu wa leo tukiwa na furaha kuwaona hawa wawili wakiunganishwa. Agano limeshasomwa mbele zao na sasa wanaenda kuvishana ishara ya agano ambazo ni pete hizi. Naomba uzitakase pete hizi na zikadumu kwa kusudi ile zimenunuliwa kwazo, kwamba zitadumu kuwa ishara kati ya ndugu yangu na dada yangu, kuwa ishara ya agano la ndoa yao. Kwa jina la Yesu Kristo naomba uzitakase. Amen. Chukua ndugu Sanga pete, afu utamvisha dada kwa kufuatisha maneno haya. Chukua kidole chake, alafu utakuwa unaingiza polepole unapoyatamka.
Katika jina la Bwana Yesu Kristo, mtazamishe kabisa. Dada mpenzi Loveness Richard Sikonde,
Dada Loveness Sinkonde mpenzi, Dada Loveness Richard Sinkonde mpenzi, kwa pete hii
kwa pete hii kama ishara ya agano langu mimi na wewe, na kuoa katika jina la Yesu Kristo.
kama ishara ya agano langu mimi na wewe, na kuoa katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Dada, chukua pete hii. Chukua kidole cha mume wako, alafu anza kunifuatisha huku naingiza polepole. Ndugu Emmanuel,
Ndugu Emmanuel,
Ndugu Emmanuel Deodatus Kisanga
Ndugu Emmanuel Deodatus Kisanga mpenzi, kwa pete hii
mpenzi, kwa pete hii kama ishara ya agano langu na mimi
kama ishara ya agano langu mimi na wewe,
naolewa kwako katika jina la Yesu Kristo.
naolewa kwako katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Amina. Naomba msimame. Unganisheni mikono yenu ya kulia, wekeni juu ya Biblia ya Mungu kama kiapo kwamba mmepeana nadhiri hiyo mbele za Mungu, kisha tuombe. Bwana Yesu, Mungu wetu mwema, Mfalme, wewe wajua watu hao wapenzi wawili, ndugu Emmanuel na dada Loveness, wako mbele zako, wamekubali tangazo la agano tulowatangazia mbele zao, wakalipokea kwa mioyo yao yote, na wakaahidiana mbele zako, na wakavikana ishara ya agano kwa kuvikana pete, na wanaweka mikono yao kwako wewe, kwa kuwa wewe na neno lako ni kitu kimoja. Hivyo wanakuapia ya kwamba watalitunza agano hili, watakuwa waaminifu mmoja kwa mwingine siku zote za maisha yao. E Baba, naomba uibariki ndoa hii, wakakae wakiwakilisha mfano wa Kristo na kanisa lake. Wajalie waishi kama Isaka na Rebeka walipooana, waliishi vizuri, na zaidi ya yote uliwabariki kwa mambo ya rohoni, ukabariki na kwa mambo ya mwilini kwa kuwapa uchumi, na ukabariki kwa kuwapa watoto. Naomba ukabariki watu hawa vivyo hivyo, na tena zaidi ya yote ya kwamba watakufanya wewe ni mgeni wao siku zote, mgeni asionekana katika maisha yao. Naomba wakufanye wewe namba moja katika maisha yao, usiwache wala usiwapungukie. Wabariki watokapo na waingiapo nyumbani mwao, waendapo kazini warudipo, waendapo kanisani warudipo, wabariki siku zote, wajaze na Roho wako Mtakatifu. Wadumu wakiwa waaminifu, wadumu wakikuishia wewe kwa mwenendo wao mzuri, wawalete wengi kwa Kristo. Mungu, bariki maisha yao, bariki kizazi chao, kawape watoto wa kiume na wa kike, kawape kufanikiwa maishani. Naomba ukamwinue sana Emmanuel akawe ni mtu mkubwa miongoni mwa watu, mwenye heshima, kwa kuwa amemwoa dada wa heshima. Mjalie dada huyu akaliishi neno alilohusiwa mbele za umati huu, na kwamba akawe mke mwema, mwenye hekima, mwenye busara, atakayejenga nyumba yake, na kukabidhi watu hawa wawili wapendanao katika jina la Yesu Kristo. Mungu awabariki. Amen. Geukieni msimame. Kama mtumishi wa Mungu nilipewa agizo kusimama na neno la Mungu bila kupatana, namtangaza ndugu Emmanuel Deodatus Kisanga pamoja na Loveness Richard Sikonde kuwa ni mume na mke katika jina la Yesu Kristo.
Na mkawa na wakati mzuri. Hii ni saa yenu, muda wenu mzuri wa kutabasamu moja kwa mwingine. Tunawaacha hapo kwa muda kidogo, mtabasamu, mfurahie siku yenu. Na ima uchukue wakati mzuri sana kufunua hiyo shela vizuri kabisa. Kisha umehalalishiwa na Mungu kuwa ni mke wao halali, ndipo una haki ya kumbusu. Binti, hukupaswa ugusiwe na mtu yeyote tangu utotoni mpaka leo, isipokuwa yule mtu ambaye atakufunua shela. Na sasa waweza kuruhusu sasa mtu aliyetangazwa kuwa ni mume wako afunue shela kwa sababu ni halali yake. Sasa Emmanuel, una muda huu.
Zaidi ya hapo mwanzo nakupenda,
Amen.
zaidi sana nakuhitaji, zaidi kabisa napenda kusema
Amen.
nakupenda zaidi kuliko mwanzo.
Uko na furaha Ima? Ni wa kwako kabisa. Dada Loveness, uko na furaha?
More than ever before.
Sasa Loveness, chukua hiyo shela, weka juu ya mabega yake, umwambie nasalimisha yote kwako. Umwambie wewe ndiye mlezi wangu, wewe ndio mfalme wangu, daktari wangu, mtu wangu, mpenzi wangu, baba wa watoto wangu.
I surrender all to Him.
Wewe ndio unajukumika kunitunza, kunilisha, kunivisha.
I freely give.
Amen.
I will ever
Amen.
and trust in His presence daily.
Amina. Binti huyu mmeona anasalimisha haki zake zote kwa kijana huyu. Kwa hiyo una jukumu hilo la kumtunza huyu. Kuanzia leo dada Loveness jina linabadilika. Haitwi tena Loveness Richard Sikonde, lakini kuanzia leo anaitwa Mrs. Emmanuel Deodatus Kisaka. Na mali yote alionayo Ima, mrithi wake ni dada Loveness Emmanuel Kisaka. Mumeoana, alounganisha Mungu mwanadamu asiwatenganishe. Nendeni mkaishi na Bwana awabariki sana. Sasa tutaweza kuwaombea baraka za maisha. Kanisa lote tusimame, na wazazi pande zote simameni, ninapowaombea watoto hao baraka kwa ajili ya maisha yao wakafanikiwe. Shemasi, njoo ushike maiki hapo. Naomba muungane nami ninapowaombea nanyi mkiwaombea, tuombe pamoja ili watoto hao wakafanikiwe. Baba yetu, Mungu wetu mwema, Mfalme, tunawaleta wapenzi hao wawili ambao mioyo yao inadunda pamoja sahina muhimu sana, ambao wameunganishwa pamoja mbele zako kwa ndoa hii takatifu, kwa agano la Mungu tuliwasomea mbele zao, la agano ambalo nabii wetu William Marion Branham aliweka kwa ndoa, na Roho wa Bwana akashuhudia mbele za watu ya kwamba ni maneno ya Mungu. Nimewasomeeni na kuwaletea mbele zao na wamekiri kwamba wanalikubali. Naomba uwadumishe siku zote kwa uaminifu kwa agano hili. Bariki maisha yao, bariki kuishi kwao, bariki nyumba yao, bariki kazi zao, bariki miradi yao, wainue kiroho na kimwili, wasaidie watoto hao wakafanikiwe maishani, wakakutumikie Bwana Yesu Kristo, wakajazwe na Roho wa Mungu, Wakakuimbie nyimbo, wakahubiri habari zako katika maisha yao ya hapa duniani. Wasaidie, wasikuache, wasikupungukie, siku zote wadumu na wewe. Wao wanaweza kachoka, mikono yao ikaregea, lakini wewe usiwache wala usiwapungukie. Uwashike kwa kuwa wewe una nguvu sana na mikono yako haichoki. Naomba uwashike watoto hawa. Bwana awabariki. Mungu wa Nabii Branham, ujumbe mlioamini kudumu maishani mwenu. Mungu awe pamoja nanyi siku na mchana, walinde na kuwaongoza. Mungu awapee yote mnayohitaji. Mungu akawapee kizazi chenu kizuri, akawape uzao mzuri, watoto wa kiume na wa kike wacha Mungu. Mungu awadumishe kuwa wazuri na waaminifu, na mkadumu kuwaheshimu wazazi wenu pande zote mbili. Mkawe nyumba nzuri yenye kukaribisha wageni, nyumba nzuri yenye ukarimu. Mama akakarimu wageni, mama akawe mzuri na heshima yako yote akaitunze kwa kuishi vizuri mbele za jamii. Mungu na akubariki ndugu yangu Ima, Mungu akubariki dada yangu Loveness, Mungu abariki mkaishi vizuri, awape baraka za maisha. Na kemea nguvu za shetani zishindwe, na kemea ila ibilisi yote ishindwe kwa jina la Yesu Kristo. Shetani pisha mbali, usiwaguse watu hawa. Dada Loveness na ndugu Emmanuel, na waweka kwenye mikono salama ya Bwana Yesu Kristo. Shetani asipate nafasi kuwafikia, awaone tu kama vile kuku anavyoona muhindi kwenye chupa na hawezi kudonoa huo muhindi. Ndivyo nguzo ya moto iwakinge, iwakinge kama ilivyomkinga Danieli kwenye tundu la simba. Simba hawakuweza kumzuru. Awakinge kama alivyokinga Shadraka, Meshaki na Meshaki katika ile tanuru. Mioto ya shetani siwaguse. Nguvu za ibilisi zimeshindwa. Nuru ya Bwana iwaongoze na kuangazia katika siku zote za maisha yenu. Na wabariki na Mungu awe pamoja nanyi katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Kiongozi wa nyimbo waendelee. Jina la Bwana libarikiwe. Tusimame. Na sababu msaidiaji, kwa ufupi kabisa tutamshukuru Mungu kwa ibada hii, na baada ya mzee kushukuru, tutaomba kutoka nje kidogo kama dakika 5-10, kisha tutarudi hapa ndani kwa ajili ya kuanza shughuli zetu za sherehe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo baada ya mzee kutayarisha kwa maombi, tutatoka dakika 5-10, tutarudi hapa ndani kwa ajili ya kuanza shughuli yetu kusherehekea. Amen.
Basi tuombe. Bwana Yesu, Mungu wetu uliye hai, Mungu wa Nabii William Marrion Branham, ni wewe pekee tumekusikia ukinena kupitia huduma tano. Baba, asante kwa ajili ya baraka hizi za harusi hii. Asante kwa ajili ya neno lako ambalo Mungu limetua katika mioyo yetu. Baba, asante kwa sababu unatupenda, ndio maana unatuambia mambo haya. Bwana Yesu, hatukuingia hapa kwa bahati mbaya, bali neema yako imetuzukia Bwana, kama wale mamajusi waliongozwa na ile nyota, na ulisema tena wakati wa jioni kutakuweko na nuru, na wewe Yesu Kristo ndio nuru ya watu. Baba, asante kwa ibada hii nzuri, asante kwa mtumishi wako uliyemtumia mahali hapa, asante kwa maharusi wetu Bwana, asante kwa wazazi wa pande zote mbili, asante Bwana kwa kuwa